Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama kawaida leo ni siku nyingine tena ya Alhamisi nyingine na kualika moja kwa moja kwenye jukwaa la Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kubwa kabisa ni namna ambavyo tunaelekea katika jukwaa letu, na jukwaa letu la leo litakuwa na utofauti kidogo, na haswa jukwaa hili ambalo lipo kuelekea mwishoni kabisa mwa mwezi huu ni jukwaa ambalo litakwenda kugusa kila kipengele ambacho kinachohusu masuala mazima ya dua, haswa baada ya wale ndugu zetu ambao katika mataifa mbalimbali wa kutekeleza utaratibu wao wa dua, lakini pia na utaratibu ukafanyika vizuri na hatua zote zikapita, na sasa ni siku rasmi siku ya leo kwa ajili ya kufanya dua kwa ajili ya ndugu zetu hao ambao wapo katika mataifa ya aina mbali mbali huko nchi tofauti tofauti, ambazo kwa ujumla wao na hesabu na idadi iliyotakiwa tayari leo imekuwa ni siku rasmi kwa ajili ya kufanya jambo lao. Na siku ya leo tutakwenda katika dua ambayo bila kusahau tunayo hatua yetu ya mwisho ambayo italenga masuala mazima ya maradhi. Maradhi hayo yanahusishwa maradhi ya kibiolojia na yale maradhi ambayo si ya kibiolojia, kwa maana yake maradhi ya kiroho, na kusudia hapo uchawi na mashetani na mambo mengine ambayo huenda wewe ndugu yangu yaliwapata ndugu zetu hawa. Sasa taratibu ukafanyika vizuri, na leo ni siku ya hitimisho ya kuwafanyia dua yao. Lakini hii sasa utaratibu huu ni utaratibu ambao umekuwa ukifanyika mara kwa mara, lakini leo hii imekuwa ni siku maalum kwa ajili ya ndugu zetu hawa, tena zinafanyika kwa idadi maalum.
Na wewe ambaye unahitaji katika dua ijayo, na wewe uwe umo hivi sasa. Baada ya kusikia taarifa hizi, usisubiri kesho wala baadaye, wasiliana na sisi sasa hivi. Uliza utaratibu, utekeleze ule utaratibu haraka sana, nawe tukuweke katika orodha ya wale ambao tutakwenda kuwafanyia dua rasmi kama hii ambayo tunawafanyia wenzako katika tarehe ya leo. Basi inshallah hiyo itakwenda kufanyika tarehe 13 ya mwezi ujao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuweke nia sasa, twende katika dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah, tunamalizia kipengele chetu cha mwisho cha maradhi kwa wale ndugu zetu ambao tumefanya nao mawasiliano na tukaweka katika utaratibu jambo lao, na wapo katika maradhi. Baadhi yao wamesumbuliwa na maradhi ya kibaioloji na baadhi yao wamesumbuliwa na maradhi ambayo asili na vyanzo vyake vinatokana na uchawi pamoja na athari za kishetani pamoja na hasadi na vijicho. Ya Rabbi, tunakuomba waondolee maradhi wao pamoja nasi kama jinsi ambavyo walivyoondosha maradhi kwa Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Ya Allah, nao tunaomba wavue mitihani ya maradhi ambao walikuwa nao, walikuwa karibu na walikuwa katika nchi za mbali. Basi Mola wetu tunakuomba waondoshe athari na mashakili haya. Kwa inshallah tunaingia kipengele chetu cha dua ya tatu. Tuweke nia kisha tuingie katika dua. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha maridna Allahu yashfina. Idha maridna Allahu yashfina. Allah idha maridna Allahu yashfina. Allah shaitanu yu'dhina. Allahu yashfina. Idha maridna Allahu yashfina. Allah idha maridna Allahu yashfina. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shara'tu bi tauhidil ilahi mubasmilan. Sa'akhtimu bidhikril hamidi mujammilan. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu. Tanazza'a an hasril uquli takammulan. Maridna Allahu yashfina. Idha maridna Allahu yashfina. Allah shaytanu yu'dhina. Allahu yashfina. Idha maridna Allahu yashfina. Allah idha maridna Allahu yashfina. Wa arsala fina Ahmad al-haqqa qayadan nabiyyan bi qama al-wujud wa qad khala fa'allamana min kulli khairin muayyadin wa azhara fina al-hilma wal-ilma wal-wala. Idha maridna يشفينا الله إذا مرضنا، الله يشفينا، شيطان يؤذينا، الله يشفينا مرضنا، الله يشفينا، الله إذا مرضنا، الله يشفينا.
الله إذا
فيا طالبا عزا وكنزا ورفعة من الله فادعوه بأسمائه العلى، فقل بانكسار بعد طهر وقربة، فأسألك اللهم نصرا معجلا
إذا
مرضنا، الله يشفينا، الله إذا مرضنا، الله يشفينا، شيطان يؤذينا، الله يشفينا مرضنا، الله يشفينا، الله إذا مرضنا، الله يشفينا.
الله إذا
بحقك يا رحمن بالرحمة التي أحاطت، فكن لي يا رحيم مجملا، ويا ملك قدوس قدس سريرتي، وسلم وجودي يا سلام من البلاء.
إذا
مرضنا، الله يشفينا، الله إذا مرضنا، الله يشفينا، شيطان يؤذينا، الله يشفينا إذا مرضنا، الله يشفينا، الله إذا مرضنا، الله يشفينا.
الله
ويا مؤمن هب لنا أمانا محققا، وسترا جميلا يا مهيمن مسبلا، عزيز أزل عن نفس ذل وحمنا، بعزك يا جبار من كل معضلا.
إذا مرضنا
الله يشفينا، الله إذا مرضنا، الله يشفينا، شيطان يؤذينا، الله يشفينا إذا مرضنا، الله يشفينا، الله إذا مرضنا، الله يشفينا.
الله
وضع جملة الأعداء يا متكبر، ويا خالق خذ لنا عن الشر معزلا، ويا بارئ النعماء زد فيض نعمة أفضت علينا يا مصور أولا.
إذا
مرضنا، الله يشفينا، إذا مرضنا، الله يشفينا، شيطان يؤذينا، الله يشفينا
الله إذا
مرضنا، الله يشفينا، الله إذا مرضنا، الله يشفينا. رجوتك يا غفار فاقبل لتوبتي، بقارك يا قهار شيطاني يا أخذلا، بحقك يا وهاب علما وحكمة، وللرزق يا رزاق كن لنا مسهلا.
إذا
مرضنا، الله يشفينا، الله مرضنا، الله يشفينا، شيطان يؤذينا، الله يشفينا
إذا الله إذا
مرضنا، الله يشفينا إذا مرضنا، الله يشفينا. وبالفتح يا فتاح نور بصيرتي، وبالعلم نلنا يا عليم تفضلا، ويا قابض أقبض قلب كل معاند، ويا باسط ابسطنا بأسرارك العلى.
إذا
مرضنا، الله يشفينا، الله مرضنا، الله يشفينا، شيطان يؤذينا، الله يشفينا.
إذا الله
الله يشفينا الله إذا مرضنا الله يشفينا الله شيطان يؤذينا الله يشفينا
إذا
مرضنا الله يشفينا الله إذا مرضنا الله يشفينا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام ala khairi al-anbiya al-mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako na nguvu zako ya Allah ya Rabbal alamin, waponyeshe wagonjwa wote ambao wale tumewasiliana nao, wakatupa maelezo yao, tukafanya utaratibu wao, tukasoma na dua yao. Ya Rabbi, tunakuomba wajalie shifa kwa hurma na utukufu wako ya Allah Rabbal alamin. Na yoyote yule ambaye atakayeitikia dua hii na kusema amin, naye pia usimwache bali umkidhie na kumuondolea maradhi aliyomsibu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Nasaluka Allahumma bihaqi ya Rabbi bihaqi, nasaluka Allahumma bihaqi bismillahi awwal, naandika na Rahman na Rahim, asili mithali kwa jina lako Dayani. Nashtaki dhufu alhali bi amrad wa fuqdani. Taqabbal ya mannan kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe nali ya Rahman, umkidhie na haja mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati abadan. Taqabbal ya mannan kun fayakun. Taqabbal ya mannan kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, yeye kwake ni shifai kama sunna na faradhi. Taqabbal ya mannan kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyorogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya mannan kun fayakun. Na aliyo na sheitani dua hii imuauni, muondolee majini bila hata ya ubani, umdhoofu sheitani pande zote mwilini. Taqabbal ya mannan kun fayakun. Allahumma inna nastashfika fashfina. Allahumma inna nastashfika fashfina. Allahumma inna nastashfika fashfina. Innaka ala kulli shay'in qadir. Haqqi la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Insha Allah tumemaliza dua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na nguvu ya kuweza kufanya dua zote hizi tatu, vipengele vitatu, na tukavimaliza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la msingi ni kuisikiliza mara kwa mara dua hii, lakini kadhalika na yale maji pamoja na mafuta. Kama ni maji utatumia kwa ajili ya kunywa na kuoga kwa nia maalum. Mwenyezi Mungu akutilie nuru katika mwili wako, Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi, Mwenyezi Mungu akujalie milango ya riziki zako iende vizuri. Lakini kama ni katika ndoa, basi Mwenyezi Mungu ajalie kuwe na usalama, kuwe na amani na mfano wa hayo inshallah. Vile vile tutajipaka kwa nia maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikilize dua mara kwa mara, kwa sababu Hasanul Basri ana maneno ya hikma, anasema falamma alimtu anna Allaha qadirun ala kulli shay'in, nilipojua tu kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu, wafawadhitu amri ilaihi, na jambo langu nikalichukua nikalipeleka kwake Mwenyezi Mungu ambaye ana uwezo wa kila kitu. Anasema tayaqantu, nimepata yaqini ndani ya moyo wangu ya kwamba mambo yangu kad kanat wa in lam takun, tayari ameshakuwa, hata kama bado nitaona mambo yangu yanachelewa chelewa, najua tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasogeza pale katika target nzuri ya kunijibia katika yale ambayo ninayakusudia. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuwa na imani madhubuti ya kwamba Mola ni msikivu na bila shaka atatufanyia yale tunayotaka. Isikilize mara kwa mara dua hii, weka nia mara kwa mara, inshallah utaona maajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunatoa fursa pia kwa wale ambao nao wanataka wawekwe katika utaratibu wa dua hii itakayofanyika tarehe 13 ya mwezi wa 8 inshallah. Basi ni vizuri sana kuanza kuwasiliana nasi hivi sasa, tupe maelezo yako, alafu tutakupa utaratibu, tekeleza ule utaratibu kwa haraka. Tuna orodha ya watu kadhaa ambao tunawataka, wakishakamilika basi wewe ukiwa ni miongoni mwa wale ambao watakuwa wako nje ya hesabu ambayo ilikusudiwa, basi Kuweka katika orodha. Kwa hiyo jambo la msingi ni kufanya haraka, kueleza kwa haraka habari zako na kuingizwa katika utaratibu kwa haraka, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, katika jukwaa letu la leo ni jukwaa la dua, mambo yatakuwa mazuri biidhnillahi ilkarim.